Bila shaka leo tunaendelea na darsa yetu katika fasahatul kalima, na hasa tunaenda kutazama sehemu ya tatu. Ni kitu ambacho kinachoitwa mukhalafatul qiyas. Nayo ni nini hiyo mukhalafatul qiyas? Wataalamu wa balagha wanasema likija neno ambalo limekhtilafiana na vipimo vya kisarfa, kwa mujibu wa watu wa balagha hatuwezi kuliita neno hilo kuwa ni fasaha. Mfano, kuna neno linalosomeka al-ajlal au al-ajlalu au al-ajlali, inategemea na mahala lilipokaa. Hili neno ambalo tunasema sio fasaha kwa sababu limetoka nje ya vipimo vya sarfa. Kwa maana vipimo vya neno hili al-ajlali, vipimo vyake ilikuwa inatakiwa aseme al-ajalli, al-ajalli, sio al-ajlali. Lakini kadhalika vile vile kuna ile kuifanya hamzatul wasli kuifanya iwe hamzatul qati'i. Kimaarifa kuna hamza alwasli na kuna hamza alqati'i. Hamzatul wasli ni hamza gani? Ni ile ambayo ikiandikwa mwanzo wa neno inasomeka, lakini ikiwa katikati ya neno inakufa, haisomeki, inabakia maandishi lakini haisomeki katika matamshi. Hamzatul qat'i yenyewe inasomeka ikiwa mwanzo wa neno, hata ikiwa katikati ya neno, yani haifi yenyewe. Sasa ikitokea mtu ameifanya hamzatul wasli, kwa maana hamza ambayo inaweza kufa ikiwa katikati ya neno, alafu akaifanya kuwa inasomeka ikiwa katikati ya sentesi, maana yake ameibadili kutoka kuwa hamzatul wasli na ikawa hamzatul qati'i. Yapo baadhi ya maneno Waarabu wanayatumia na maneno hayo yamekhtilafiana na vipimo vya sarfa, lakini wataalamu wa fasaha wanasema bado yatabaki kuwa ni fasaha. La kwanza almashriqu, la pili almaghribu. Maneno haya yamekhtilafiana na vipimo vya kisarfa, lakini yatabaki kuwa fasaha. Hii ndiyo mukhalafatul qiyas kwa mujibu wa watu wa fasahatul kalima, fasaha ya neno. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma Kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa yetu katika fasahatul kalima, na hasa tunaenda kutazama yani sehemu ya tatu, ambayo sehemu hii ya tatu ni kitu ambacho kinachoitwa mukhalafatul qiyas. Likija neno ambalo limekhtilafiana na vipimo vya kisarfa kwa mujibu wa watu wa balagha, hatuwezi kuliita neno hilo kuwa ni fasaha katika hali ya aina moja au nyingine. Nayo ni nini hiyo mukhalafatul qiyas? Wataalamu wa balagha wanasema kaunul kalimati ghaira jariyati ala alqanuni sarfiyi almustanbiti min kalami alarab. Wanasema ni kuwa neno hilo likawa halipiti neno hilo katika kanuni za kisarfa zinazotambulika na kufahamika min kalami alarabi, katika maneno ya Waarabu au ya lugha ya Kiarabu. Likiwa neno linatofautiana na vipimo vya sarfa, tena vipimo hivi vya sarfa vinavyokwenda sambamba na kanuni zilizofanyiwa istinbat katika sarfa na hasa katika maneno ya Waarabu, ikawa vipimo vinaenda kitu kingine na neno hilo linakuwa vingine, kibalagha hatuliiti ni neno fasaha, lazima litakuwa limetoka nje ya ufasaha katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Bi an takuna ala khilafi ma thabata fiha anil wad', yani bi an takuna, kwa kuwa linawezekana likaja neno ala khilafin, likiwa tofauti kabisa neno hiyo, ma thabata fiha, na kile ambacho kilichothibiti ndani ya sarfa. Ukipima vipimo vya sarfa na ukapima hilo neno namna lilivyo, unaona ni vitu viwili tofauti. Kwa hali ya namna hiyo, basi ili neno anil wadhi katika maweko yake tunasema sio fasaha. Tunakwenda sawa hapo? Mathal, mfano kuna neno linalosomeka al-ajlal au al-ajlalu au al-ajlali, inategemea na mahala lilipokaa. Fi qauli, hii ni kauli ya mtu mmoja anaitwa Abi Najmi. Huyu bwana mkubwa Abi Najmi, yeye ni mtaalamu katika masala ya lugha. Yeye anaitwa Fadlu ibn Qudama al-Ajali. Huyu bwana mkubwa yeye alitumia neno linaloitwa al-ajlal. Hili neno ambalo tunasema sio fasaha kwa sababu limetoka nje ya vipimo vya sarfa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Yeye aliandika maneno yake na shairi akasema, alhamdulillahi aliyil ajlali alwahidi alfardi alqadimi alawwali. Huyu bwana kaandika shairi lake katika hali ya namna hiyo, anasema alhamdulillah, ninamshukuru Mwenyezi Mungu, alali, tena mwenye nguvu, alajlali, mwenye utukufu, tena alwahidi, mmoja, alfardi, wa pekee, alqadimi, yupo, alikuwepo, ataendelea kuwepo, alawali, naye ni mmoja wa pekee. Ametoa shairi hili. Ndani ya shairi hili kuna maneno yanayosema, kuna neno linalosomeka al-ajlali. Al-ajlali hili ni neno ambalo limetoka katika vipimo vya kisarfa. Kwa hali ya namna hii, hili ni neno ambalo tunaliita mukhalafatul qiyas, limekhtilafiana na vipimo vya Sarfa. Kwa kuwa limehtilafiana katika vipimo vya sarfa, maana yake ni neno sio fasaha katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa sababu watu wataalamu wa balagha wanasema fa innal qiyasa al-ajali, kwani hakika qiyas, kwa maana vipimo vya neno hili al-ajlali, vipimo vyake ilikuwa anatakiwa aseme al-ajalli, al-ajalli, sio al-ajlali. Tunakwenda sawa hapo? Sasa kwa kuwa yeye amesema al-ajlal, vipimo vya kisarfa vinakatana naye, kwa hivyo hili neno haliitwi fasaha katika mazingira kama haya. Sasa vipimo sahihi ni kusema al-ajalli bil idgham, kwa kuweka shadda katika lam biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Wala masughu lifakihi, haijawahi kuonekana katika vipimo vya sarfa kufungua idghamu kwa mtindo huu, haijawahi kabisa kuonekana katika vipimo vya kisarfa kufungua idghamu kwa mtindo huu, haiwezekani katika mazingira kama haya. Kwa hali ya namna hiyo, neno al-ajlali ni katika maneno ambayo kibalagha inaitwa mukhalafatu alqiyasi, ni neno ambalo limehtilafiana na vipimo vya sarfa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Wakaqati hamzati alwasli, lakini kadhalika vile vile kuna ile kuifanya hamzatul wasli kuifanya iwe hamzatul qati'i. Kimaarifa kuna hamza alwasli na kuna hamza alqati'i. Hamzatul wasli ni hamza gani? Anasema hamzatul wasli tathbutu fi bad'i lkalami wa tasqutu fi darajihi au fi darjihi. Yani hamzatul wasli ni ile ambayo ikiandikwa mwanzo wa neno inasomeka, lakini ikiwa katikati ya neno inakufa, haisomeki, inabakia maandishi lakini haisomeki katika matamshi. Hiyo inaitwa hamzatul wasl liyutawassal biha ila nutqi bisukun, kwa sababu kanuni ya hamza hiyo ni kwa kanuni yake ni kwa ajili ya kutamkia sikne tu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini hamzatul qat'i yenyewe inakuwaje? Maana yake tathbutu fi bad'i lkalami wa fi darjihi. Hamzatul qat'i yenyewe inasomeka ikiwa mwanzo wa neno, hata ikiwa katikati ya neno inasomeka katika yani haifi yenyewe katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa ikitokea mtu ameifanya hamzatul wasli, kwa maana hamza ambayo inaweza kufa ikiwa katikati ya neno, yani katikati ya sentesi, alafu akaifanya kuwa inasomeka ikiwa katikati ya sentesi, maana yake ameibadili kutoka kuwa hamzatul wasli na ikawa hamzatul qat'i katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hii ni fi qauli Jamil, katika maneno ya bwana mkubwa anaitwa Jamil ibn Thunayya. Huyo bwana mkubwa yeye amesema nini? Sikiliza maneno yake, anasema ala ala ara ithnaini ahsana shaima ala hadathani dahri minni wa min jumal. Watu wa balagha wanatisha. Huyo bwana anasema ala ala, jamani jamani, ara, ninaona mimi, ithnaini ahsana shaima, vitu viwili vinatengeneza tabia njema sana, tabia nzuri sana, ala hadathani dahr, hata kama muda utapita matatizo yakawa mengi sana, minni wa min jumal, kuanzia kwangu na hata kwa farasi wangu. Kuna vitu viwili vinatengeneza nidhamu na heshima ya hali ya juu katika hali ya aina kadha, ambayo ni nini? Tabia njema, lakini kadhalika na wema wa kuidumu katika ile tabia njema katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Sasa hii ithnaini, hii ni hamzatul wasli, ni hamza ambayo kwa ajili ya kutamkia siknei. Yani hamza hii sasa kimaarifa inaitwa hamzatul wasli, ambayo hamzatul wasli tumesema nini? Tathbutu fi bad'il kalam wa tasqutu fi darjihi, ni ile hamza ambayo inaweza kuthibiti ikatamkwa ikiwa mwanzo wa neno, lakini ikiwa katikati ya sentesi inafanyaje? Inakufa, inabakia kwa maandishi lakini haisomeki katika mazingira kama haya.
Sasa huyu bana hapa ameifanya kuwa ni hamzatul qat'i, kaifanya kuwa ni hamza ambayo ikiwa mwanzo wa neno inasomeka, ikiwa katikati ya neno inasomeka. Kwa hali ya namna hii, wataalamu wa fasaha wanasema hili neno sio fasaha, kwa sababu imebadilishwa kutoka kuwa hamza inayokufa ikabaki kuwa hamza hai katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kwa hali ya namna hii, ili neno ithnaini sio fasaha, kwa sababu lingekuwa ndo linaanzia hapa hapa ingekuwa sawa, lakini ala ala ara i ara ithnaini ilikuwa tunasema ara ithnaini, sawa, lakini ara tena kakuwekea na hamza, maana yake uisome ara ithnaini ahsana shaima ala hadathani dahri minni wa min jumal. Kwa hali ya namna hii neno ithnaini sio fasaha. Kwa nini? Liannahu mukhalafatul qiyasi, kwa sababu neno hili limehtilafiana na vipimo vya kisarfa katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, yustathna min dhalika ma thabata istimaluhu lada alarab mukhalifa alqiyas ma yali. Iliondolewa au imevuliwa kutokana na mukhalafatul qiyasi ma thabata istimaluhu, yale ambayo yamethibiti matumizi yake lada alarabi, kwa Waarabu, mukhalifan lilqiyas, hata kama yametofautiana na vipimo vya sarfa. Yapo baadhi ya maneno Waarabu wanayatumia na maneno hayo yamehtilafiana na vipimo vya sarfa, lakini wataalamu wa fasaha wanasema bado yatabaki kuwa ni fasaha katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lam yakhruj anil fasaha, anasema hayo maneno hata kama yamehtilafiana na vipimo vya kisarfa hayatoki katika ufasaha. Lafdhata, matamko mawili, la kwanza almashriqu, la pili almaghribu, kwa maana mashariki na magharibi. Maneno haya yamehtilafiana na vipimo vya kisarfa, lakini yatabaki kuwa fasaha katika hali za namna, kwa sababu ndio matumizi wanayotumia Waarabu wote duniani ni hivyo, mashriq maghrib, katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Bikasri rai, na haswa kwa kutia kasra re, almashriq walmaghrib, almashriqi au almashriqu walmaghribu. Tunakwenda sawa? Bikasri ra, kwa kutia kasra nini? Re, katika hali ya namna hiyo. Walqiyasu, na vipimo vizuri vya kisarfa, fathuha ni kutia fatha. Ilitakiwa tuseme almashraqu walmaghrabu, lakini Waarabu hawatumii hivyo, wote wanatumia almashriqu walmaghribu. Tunakwenda sawa? Fathuha. Kwa hiyo vipimo vya kisarfa ilikuwa ni kutia nini? Fatha fihima, katika hayo majina mawili, lakini kwa kuwa ndio matumizi yake yako hivyo, itabaki kuwa ni fasaha hata kama itakuwa imehtilafiana katika vipimo vya kisarfa katika mazingira kama haya. Wakadhalika lafdhata, na vile vile maneno mawili ambayo inaitwa almudhunu, sawa, walmunkhulu. Almudhun manake ni kichupa cha marashi, sawa, na almunkhulu manake ni ile kajungio au mnaita nini, chekecheo ile ya unachukua unga mathalan unaweka, alafu unachekecha hivi ili chenga zibaki, ule unga laini uweze kupatikana, ndio inaitwa almunkhulu. Sawa. Walqiyas, na vipimo vya maneno almudhunu na almunkhulu, qiyasi yake nini? Fihima ni mifalu, sawa. Maanake itakuwa tuseme almidhanu au alminkhalu, ndio ilikuwa inatakiwa tuseme bikasri almimi wa fathi alaini, kwa kutia kasra mimu na kutia fatha aini alkalima. Hiyo ndio vipimo vya kisarfa, lakini haikusomeka hivyo, ikasomeka nini? Almudhunu walmunkhulu. Wataalamu wa fasaha wanasema maneno haya yatabaki kuwa fasaha hata kama vipimo vya sarfa vimefanyaje, vimehtilafiana. Ni maneno haya tu ndio yalovuliwa jamani, sawa. La wakadhalika na vile vile mfano wa neno kaulihim waliposema awira, sawa. Awira aliaibika, Sawa. Alqiyas na vipimo ni ara. Sawa, ara ndio vipimo. Litaharuki lwau, sawa, kwa sababu ya kutia haraka wau, ili wau kupata haraka inakuwa haiwezekani. Kimaarifa wau ni harfu yenye ugonjwa, sawa, ni harfu yenye illa, ina ugonjwa, ina matatizo. Kwa sababu gani? Haikawii kubadilika badilika. Hii inaweza ikabadilika ikawa wau, inaweza ikabadilika ikawa ye, inaweza ikabadilika ikawa alifu. Kwa hiyo inaitwa harful illa, yani ni harufi ina ugonjwa, wakati wote inaweza ikafa, yani ina tabia hiyo, haisimami sawa sawa, si ndio hivyo ilivyo? Tunajua kuna hurufu ambayo ni sahihu salim, yani harufi ambayo ni sahihi iliyosalimika, na kuna harufi ambazo ni zenye ugonjwa, ndio mmoja wapo ni hii. Kwa hiyo awira aliaibika, walqiyas na vipimo ni ara. Sawa. Sasa imekuwaje ara? Litaharuki lwau, ni kwa ajili ya kuwa imepata kasra nini wau, wanfitahi ma qablaha, alafu nakuwa na fatha harufi ya kabla yake. Hii harufi ya kabla ya wau ikiwa na fatha, maana yake wau inabadilika inakuwa alifu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuwa imebadilika imekuwa alifu, hii ni tofauti na qiyas na vipimo vya kisarfa, kwa sababu vipimo vya kisarfa ni awira. Tunakwenda sawa. Lakini hapa wanasoma Waarabu ara. Kwa hali ya namna hii, hii ni fasaha, hata kama vipimo vya kisarfa vimetofautiana, kwa sababu ina sababu ya kuwa hivi ilivyo katika hali za aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa. Hii ndiyo mukhalafatul qiyas kwa mujibu wa watu wa fasahatul kalima, fasaha ya neno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo darsa yetu itakayokuja tutakwenda kutazama karahatu fi sam'i, maneno yanayochukiza katika masikio, kisha baada hapo tutaendelea na majambo mengine. Kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Jawahirul Balagha cha bwana mkubwa As-Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Kwa hiyo wale watu wazee wa PDF, nendeni katika PDF zenu mtakipata, lakini kadhalika madukani vinapatikana kwa wingi kabisa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayoyafanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zangu, bado tuna mahitaji katika ofisi yetu, tunahitaji kamera, bado tuna mahitaji ya kuhitaji laptop, bado tuna mahitaji ya kuhitaji desktop, lakini kadhalika stendi za kamera, mataa ya aina mbalimbali na microphone na vyote katika vile ambavyo bila shaka vinahitajika kwenu. Najua nyinyi ni vipenzi vyetu, na bila shaka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala hatutafeli, na ninaamini nanyi mnaguswa na hili na mtalifanya kama walivyofanya baadhi ya ndugu zenu katika muda uliopita. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.